Haya,
Ladies and gentlemen,
wamama na vibizize
vipi na wa na vihe.
na
Eh, Yes, watoto wasichana na wamama wote, karibu sana kwa show yetu ya siku ya leo.
wana na wakubwa. Man.
Manze, jana ilikuwa Mashujaa Day. Shujaa Day was a great day. By the way, jana ilikuwa Ukambani.
Ulikuwa?
Si ni Mashujaa Day ilikuwa Ukambani, Mashujaa Day celebration.
Oh, ilikuwa Ukambani.
Kwa hivyo jana Wakamba wote walikuwa mashujaa.
Ai. Yeah.
Yeah man. So wakanesa jana najua mulisikia vizuri.
Kase. Na mara nilishindwa Kase ako wapi? Kase alikuwa ameenda huko Masako.
Ameenda Masako kufanya mashujaa.
Bana.
So wewe ulicelebrate nani kama shujaa?
Obvious ni mamangu.
Mamako.
Obvious ni mamangu. Mi pahali tu mamangu wako tu naweza taka tu ajue tu yeye ndo my hero.
Ni shujaa.
Yeye ndo anakuanga shujaa.
Mtoto wa single mama.
Single mama.
Hallelujah.
Mimi naye ni mtoto wa single mother.
Single mama, ndio maana
Ati sijui wanasemanga sijui watoto wa single mother wanakuwa nini. Mi si mtundu.
Wajinga. Watoto wa single mother wanakuanga watundu.
Unataka kujaribu kusema mimi ni mjinga.
Ah, mimi sijakuita mjinga, si hata wewe ni wewe umejisemea ati wanasemanga.
Hapana, wanakuanga watundu. Hawa watoto ni watundu, wana watukutu.
Hiki ni kimutukutu.
Mimi ni mtukutu.
Lakini we kuanzia kitambo nakaa mtukutu tu.
Mtukutu. Mtukutu.
Mimi guys, jana nilikuwa na celebrate my grandma kama shujaa wangu. Grandma amekuwa shujaa wangu sana cause ni amenilea since nikiwa miezi 9 after kuachwa na my mom and my dad of course walikuwa wameenda. So shosho yangu alinichukua akanilea. Sasa huyo ni shujaa. Lakini sasa kwa hiyo ushujaa yenye na celebrate, wacha tu niseme huyo shosho pia we alinitesa. Atesa. Atesa. Hey!
Mi mzee, mi nafikirianga ati hao watu wamelelewa na shosho wanakuanga wamedekezwa ni
Acha nikwambie msee, zile viboko nimepigwa na shosho. But the life yangu Life yangu ya utotoni ilikuwa hectic.
shosho anakuchapa.
Ilikuwa crazy. Unajua sasa nimeachwa kwa shosho yangu. Tuko watoto kama by the way shosho yangu sijui hiyo boma ni kama ililaaniwa. Na wasinisikie. Imagine wasichana wote wamezaa wasichana 6 na vijana 3. Sasa including my dad. Lakini wote walikuwa wanaenda wanazaa watoto, wanaleta tu wanatupia shosho. Wanazaa watoto wanatupia shosho. Mama yangu na my dad sasa ndio walikuwa wamejaribu, at least walikuwa wameoana kiharusi, una get? Alafu pia walikuwa wamenizaa kama first born. So nao haikumaliza hata mwaka. Ndio washaachana. So wakanitupa. So shosho yangu akanichukua. Hiyo boma tulikuwa tunakaa watoto 19 wote wajukuu. 19 children's grandson and granddaughters. Alafu
Kwani mlikuwa mnataka kufungulia shosho nursery?
Alafu jue shosho yangu sasa alikuwa anatulea akiwa shosho. Unajua hiyo time, if I can remember, so nikiwa mwaka moja shosho yangu alikuwa na 50 years. Sasa hizi ako almost 80.
Ukiwa na
Nikiwa na 1 year shosho yangu alikuwa 50.
We.
So saa hizi ako hapo 78. Ako hapo 78. You can imagine shosho wa 50 anang'ang'ana kulea watoto 19. Hakuna mama yao ako hapo, hakuna baba yao ako hapo, hakuna support anapata. Sasa na mimi nilikuwa kijana mtukutu, kijana very arrogant.
So, hata wewe ulikuwa mtukutu.
Hey, mimi hata heri wa hawa watoto wa single mother, mimi nilikuwa kichwa mbaya. Mi mama yangu shosho yetu angetuwekea tu chakula hivi, mtoto 19. Mimi nilikuwa naruka naenda kushake sahani nione ni gani mingi, nilikuwa nachukua tu hivi.
So hiyo kitu haijahapenia ati kwa nini ati si mimi tu. Kumbe iko hiyo kitu iko kwa kila pahali.
Msese.
Ati mnawekewa chakula.
Sasa wewe uko tu pale unapima, Ujaribu kusikia ni gani mzito.
Unajaribu compare. Gani mzito.
Ukisikia "Ah, haka ni karai," tunaweka chini, unachukua ile. Eh?
Alafu sasa wacha hiyo.
Kumbe
Sasa time ya nyama.
Wala la la.
Time ya nyama, unajua sasa kwetu tulikuwa tunapewa nyama.
Eh, heri nyinyi sasa mlikuwa mnaona nyama.
Hizo nyama tulikuwa tunapewa, so si zimewekwa. So shosho yetu ataenda kwa hiyo sufuria, anatuambia tupange line. Unajua sisi tulikuwa kama orphanage group. So shosho yetu anatuambia tukuje tupange line. Sasa anachukua nyama anakupea. Ushaipanga line hata kwa harusi. Alafu
Ni kama ile laini ya shule.
Eh, alafu unaona wewe ukifikiwa ni kama wewe ndio umepewa kidogo. Ushaipatana kitu kama hiyo? So mi nikafikiwa nikaona nimepewa nyama tu iko na mfupa. Ah, nikawa nachukia huyo shosho sana. Ikiwa inafika time ingine, lakini I thank God. Ati saa hizi mimi naweza jibuyia mkate.
Buda, ile ungetaja story ya mkate.
Man,
Kwanza kitu imenistua kwanza ni ati your age hii sijui mlikuwa mnakula nyama. Unajua sisi tulikuwa tunaenda badala mpikiwe nyama. Si kuna kitu tulikuwa tunaita hii mafuta yenye Ya, inatolewa Kwa hiyo sasa ndo mnapikiwa nayo.
Ya nini? Hiyo mafuta inatoka kwa ngozi.
Wewe unajua utashinda kwa ugali ukitafuta kwa sukuma unatafuta nini? Mnapikiwa kwanza hii stuff inaitwa dhafai. Unajua hii stuff Hiyo stinging nettle hiyo ina hiyo unatafuta nini?
Eh, naiona.
Ama umejaipikiwa dhafai nyinyi?
Okay. Eh, tulipikiwa.
Alafu sasa nyinyi mko na nyama. Unaona Hiyo nini, hiyo mafuta kuna design huwa inaenda inakaushwa.
Nyama.
Sasa hiyo tunaita garago. E, buda nakwambia mlikuwa mnaenda choo mnahara. Najua ni kama mmekula mafuta.
Lakini by the story za utotoni zilikuanga tamu sana. 'Cause nimekaa hivi nikakumbuka tumepiga hizo mastori za utotoni, nikakumbuka venye kwetu nilikuwa natoka shule hivi, alafu shosha anatuambia ati tuende sasa kuchota maji. Sasa unaona ile design tukienda kuchota maji, hiyo time tulikuwa tunatokea shule saa 9. Unajua mi ni wa kitambo, mimi ni mhenga. So tukienda kuchota maji, kwetu kulikuwa na kamlima kamteremko kamesimama hivi. So tulikuwa tumechukua mtungi tukaikata hivi vizuri hapa juu. So tunaenda kwa kamlima tunakalia Eh, gikurutoki.
Mnatengeneza kitu inaitwa gekurutoki.
Sasa tunaenda tunakalia mtungi, tunateremka hadi huko chini. Sasa kulikuwa na beste yangu.
Eh, buda, si tushaifanya hivyo, tunatengeneza gekurutoki alafu inaenda inakatwa chini. Yaani hiyo ni mtungi imekatwa. Hebu niambie rasa. Hiyo haga ya vijana inakuanga ngumu.
Lakini my friend, hata ndio maana wanaume tunakuwa na haga ngumu.
Mzee,
Juu zile vitu unajua tulikuwa
mnaenda mnapiga nyororoka pale hivyo kwa mmemwaga tu maji kwa nyasi. Wewe hutaki kujua kama kuna mwiba, kuna nini, kuna mawe, lakini tu haga. Alafu mmetengeneza kabump penye haga itaenda ifike iruke.
Itaenda tu Inapiga. Kwanza tulikuwa tunaenda alafu inafika kwa gare kabump.
Hadi kinyasa, Hadi kinyasa sasa ishakuwa na matochi.
Inarusha hivi.
Alafu hiyo ndo mnaenda sasa.
Mimi nimesoma shule na kinyasa yenye imeraruka nyuma. Ilikuwa na mataa matatu ya huku side, matako ya left, ya right, sasa na katikati kashimo kamejichora hivi. Actually, nakwambia, do you know bro, kuna siku shosho yangu aliniambianga ati hiyo nguo umerarua utasoma nayo hadi umalize grade 5.
Eh, na unajua sisi maboys hatukuwa shame.
Sasa Yeah, hata sikuwa na shida.
Ati ile ati aibu sijui nini.
Ai, tumatako kwanza nakwambia
Kwanza unatembea hivi kakimulikanga. Na sasa hizo una twenye tule tungoza tena tulikuwa tuti.
Ai, kwanza mimi Nilikuwa Bas.
cowboy. Cowboy.
Kwanza mimi nilikuwa navaa kaboksa kingine kameandikwa wanaume. Sijui ni wanaume ni mwanaume. Weka mwanaume, alafu huku side kako na tunini hii bendera ya Jamaica.
Sasa mimi alafu kalikuanga triangle. Unaona kalikuanga hivi triangle.
Kale ka Triangle, eh.
Sasa mimi nilikuwa nakavalia tu. Alafu manze, wacha nikukumbushe story. Kuna siku sasa mimi hiyo miaka yote
Hapo ni kale kale ulikuwa unaenda alafu kanaingia katikati,
kanaingia katikati, unashindwa ukigeuza hivi ndio kanini.
Ndio katoke.
Sasa acha nikushow. Mimi sasa acha niwape story ya before nivae ngodha. Kitambo sasa mimi sikuwahi ona ngodha. Unaona? So nilikuwa tu na uniform, alafu shule nilikuwa nasema tulikuwa tunavaa uniform ya kaki. Unaona hii colour ya kaki? Tulikuwa tunavaa short na shati sasa.
Ati colour ya kaki?
Eh, si kuna na colour ya kaki.
Ama mi ndo color blind. Ati colour ya kaki?
Eh, inaitwa kaki, hiyo ni colour. Sasa hiyo colour ya kaki actually inafanana kama hiyo kitu yetu ya kupiga picha. So tukitembea hiyo kaki sasa nilikuwa naivalia tu hivyo. Unajua sasa mi ni kijana mdogo, hata sidhani kama nilikuwa na mbao. So hata kama nilikuwa na mbao, but kuna time nilikuwa na mbao ingi inaguza hiyo kinini. Unajua, unaona kaa hizi nguo za makarao za siku hizi venye zinakaa. Sasa hiyo material, hiyo uniform yetu ilikuwa imeshonwa hivyo. So unajua hiyo material ni ngumu kidogo. So kimbao itaguza kwa nguo, unasikia uchungu. Sasa siku moja nikaenda humu nikaambia shosh what happened. Nikamwambia, so si akanisikilia huruma. Akaenda, alikuwa analima ngwashe. Akanini ngwashe, akaenda kuuza ndiye anibuyie ngodha. Hiyo sasa ya triangle.
Kati.
Ni kati, actually ni kati. So ni yenye wasichana wanaita thong sahi. Tumetoka mbali. So,
Yaani sisi ndio tulikuwa invention ya hizi saizi mademu wana flex nazo, wana finesse nazo.
Bana. Sasa si shosh akanipatia hiyo ngodha kwenda shule. Nilikuwa na ka girlfriend. Unajua wale children's girlfriend. Unaona venye unakuwa na ka girlfriend. Sitaki kumtaja jina juu anawatchingi hii show yetu na atajua obvious ni yeye nimesema. Nilikuwa nampenda sana.
Na usiringe, saizi hupendwi.
Saizi hata ashaolewa. Sasa hiyo siku nilienda, ni yeye mtu wa kwanza nilienda kuonyesha nimevaa suruali.
Aya.
Nikaenda nikamuita, tukaenda hapo nyuma ya daro. Kaambia, "Hebu kuja uone. Manze jana nilifanya," nikatoa, nikamuonyesha, "Ona." Watoto tunakuanga innocent. Sasa akawa amenipea ma congratulation mingi. Manze, hakuna, sijai furahia kama siku nilivaa ngodha siku ya kwanza. Hiyo day ilikuwa fun. Hiyo day ilikuwa fun. Alafu sijui Miro kama shule yenu mlikuwa mnafanyanga hizi fight za kupigana mateke. Kuna hii game ya mateke. Sasa tunaangalia nani anaweza piga mwingine kabisa. So before hiyo game tuianze, acha nikupee clue. Before hiyo game tuianze. Juu sasa unajua watu, mi na wewe hatuwezi kaa hivi tupigane tu. Lazima kuwe kuna cause, kuna sababu. So na hatukuwa tunakosana. So tulikuwa tunakaa hivi, naambia kama unaweza nipiga, sasa mimi na wewe tunabishana. Kaambia wewe uko sure unaweza nipiga? Nitakutandika vibaya sana. Kaambia haya, kama wewe ni mwanaume basi
angusha haka kamti. Sisi tulikuwa tunaekelea kamti hapa hivi. Alafu unaweka hapa hivi, unamwambia, "Kaa wewe unaweza nipiga, gonga haka kamti
gonga kaanguke. Kamti kaanguke.
Kuna time nimeekelewa kamti hapa hivi. Ati, unajua sasa sitaki, hiki kimsee ni kikubwa. So sisi hatutaki kupigana. Juu najua tu atanigonga aniumize. Alafu nikasikia, "Muratinda wĩira noke, muratinda wĩira noke, shika, ekelea, ucheki, gonga." Huyo jamaa akagonga yangu mbele.
Ya.
Nilitoka nduki.
Wewe ulikuwa muoga, si ndio tumesema watoto wa single mother, lakini hatutasema hivyo sana.
Kuna penye huwezi fanya nini. Kuna pahali if you can't defeat them, either join them or
Hapana, potea juu hapo sasa hakuna cha kujoin.
Hapana.
Sasa hii tulikuwa tofauti. Ya, tulikuwa tunachuna majani, unajipanguza nayo kwa rasa, alafu sasa unamrushia. Sasa wewe imagine sasa ni kukutoa sasa hasira. Sasa ndio unipige, ndio ukubali tupigane. Nikwambia unaweza nipiga, mimi naweza kutandika vibaya sana. Haya, jaribu sasa uone.
Of course Hakuna mtu anakuwa na urafiki na mafi.
We, nikuulize wewe, ushaisikia utamu ya kuongea kwa simu ukiwa kwa choo? Alafu nasema hakuna mtu akuwa na urafiki na mafi.
Hapana, hiyo ni ka feeling, ako ni ka feeling, hiyo si urafiki.
Unajua kuchat ukiwa umekalia choo?
Eh, buda, hadi unasahau ingi uko wapi?
Buda.
Uko Malaysia.
Buda, hujaiona watu wanavutia sigara kwa choo?
Eh, sigara.
Sigara, eh.
Eh, najua sigara lakini sasa mi najua sasa sijui si sigara juu. Mi labda uniulize sasa story na simu.
Lakini si Umedenki alafu ukaendelea kukaa.
Uko tu hapo. Wewe tu ni kufikia tu katishi.
Alafu sasa kukue kuna kasichana unaingiza box ka hiyo wiki. Ah, mambo inajipa, mistari zinakuja, lakini kwa choo, unajua Waislamu wanasemanga shetani anaishi kwa choo.
Ushaimuona? Tangu uanze kwenda choo, ushaimuona? Mimi sijai.
Waislamu wanasemanga shaitani anakuanga kwa toilet, sijui ndio maana wanaingia na mguu ya left, sijui ni mguu ya left ama ni ya right. We ndugu zetu, hebu tuambieni hiyo story kwa hapo kwa comment. Nasikianga ti wanaingianga na hiyo nini, sijui something like that. Yeah, so unaona ako ka story sasa so sisi tulikuwa hiyo ndo tulikuwa tunafanya, sasa unatoa huyo mtu hasira alafu sasa mnapigana. Sasa mimi nilikuanga kafupi. Baadaye shule walikuwa wananiitanga elephant. So ilikuwa kama design moja ya wewe acha kuangalia kando, acha kuangalia TV, sikiza. Sasa unajua wakiona mtu mfupi alafu sasa kanono, nilikuwa kanono kafupi kapumpum. So walikuwa wananiwekelea kwa kajina sasa wananiita elephant. Mimi nilikuwa elephant wa shule.
Mungu nifunze kunyamaza.
So nikitembea unasikia wananiita elephant. Hivyo ndo hiyo jina nimekaa nayo hadi nikanini. Alafu shule kuna siku tulikuwa tunafanya hizi skit za, unaona hizi skit za Bible, ati kama venye Noah aliambiwa enda ukate muti alafu utengeneze hiyo Safina.
Safina.
Sasa hiyo muti aliambiwa Si ilikuwa inaitwa no, gofero.
Ark. Na kizungu.
Si na Kiswahili something like that. Ama hiyo
Gofero.
Tulikuwa tunaitanga hivyo.
Mkombero.
Mkombero ndio hiyo. Sasa
Nataka kusema tulitengenezewa safina la mkombero.
Sasa hiyo mkombero sasa mimi wakanipea character ya kukua huo muti. Sasa nikaambiwa Nilikuwa kanono.
Wewe ni kanono.
Sasa
Kwani ni ile wewe unasema hii mti tulikuwa tunaita mbuyu. Mbuyu. Unajua mbuyu ndo ule mti.
Hapana, mi naongelea mti wa Bible mwenye Noah aliambiwa aende ukate muti, si alimwambia jina. Sasa huyo mti ulikuwa unaitwa nani?
Mkombero.
Acha tuite hivyo. Sasa mi ndo nilikuwa huyo mkombero. Sasa wakati Noah alikuja kunikata, unajua sasa alikuja na shoka akakata. Sasa venye alikata nikaanguka. Unajua ni acting. Sasa nikijiangusha wakanibeba kama mtu, sasa wakaenda kutengeneza Nini hiyo safina.
Mbao.
So Kutoka hiyo siku jina yangu sasa Elephant kaisha, sasa nikabaki nikiitwa sasa hiyo muti.
Muti.
Hiyo jina ikakuja ikakuja. Kai, baadaye majina tumepewa. Wewe ulikuwa unaitwa nani kwanza? Wewe unakaa ulikuwa unaitwa Kanyau.
Ya kwanza nilikuwa naitwa Kanyau. Ya pili nilikuwa naitwa Smile ya Chawa.
Ai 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 ai. Ati Smile ya Chawa.
Hadi wakanifungulia Facebook account wakiniita Smile ya Chawa.
Ai ai.
Ati magoti ya nyoka.
Nyokabi.
Ati kiuno ya siafu.
Ai. Lakini wewe wenyewe unakaa siafu. Wewe ni kadogo mzee.
Mimi si kadogo, ati juu saa nini, ati kiuno ya siafu juu saa vile mimi ni kadogo, nilikuwa kadogo, ati sasa nakaa kiuno ya siafu.
Kiuno ya siafu ama makende ya inzi.
Hiyo ni wewe ulinipea.
Manze tutakuwa tunakumbuka majina. By the way, stori za utoto ni mingi. Wow.
Sana.
Stori za utoto ni mingi. Lakini unajua hata sioni kama hii story tunaweza imaliza. Hebu guys, hebu tuambie hapo kwa comment section, wewe ni story gani ya utotoni yenye unakumbuka?
ya utotoni
Yenye yani ilikuwa, yani ukiweza kaa hivi uchapie watu.
Unakumbuka tu, unasikia tu mwenyewe kucheka.
Yani ni story yako gani unakumbuka ukiwa mtoto yani una Lakini manze, nikimalizia hii show acha niwaambie I'm proud of myself. Mimi kuna vitu kwetu hatukuwa tunapata, vitu kama TV, na kuna tulikuwa tunaenda kuwatch TV kwa jirani, story na kukula mkate kwetu ilikuwa historia, vitu kama mchele.
Mkate sisi tulikuwa tunaiona Disemba.
Mchele.
Time wageni wanatoka Nairobi wanakuja ushago. Sasa walikuwa wanakuja ila kile kimkate kinaitwa Kierega Mosie.
Manze. Alafu sasa kulikuwa na hii story ingine ya nini, sahani za wageni na vikombe za wageni.
Kulikuwa na Bedhi, saizi kuna kuanga na hizo stuff bado?
zinawekwa. Sidhani, sidhani.
Ati siwezi kunywa kikombe fulani, siwezi kulia sahani fulani, hiyo ni ya wageni.
Bana. Alafu sasa kulikuwa na hii story ya ati sijui kunakuwa na nguo ya Sunday. Hiyo nguo kwanza inawekwa.
Hebu enda utoe nguo ya Sunday.
Mimi nishaibaiwa nguo Oktoba, ilikuwa ivaliwe Disemba.
Oktoba?
Hiyo nguo ilibaiwa kama sahi, ikawekwa ati
Hata mimi nishaibaiwa ka kiatu fulani kalikuwa kanawakanga hapa kwa sole. Hadi kabla hiyo Disemba ifike, hiyo kiatu, hiyo battery za hizo taa Zilikuwa zishaisha.
zilikuwa zishaisha. So guys, thanks for watching. Make sure you subscribe, like, share and comment.
Yeah.
I'm Director Jean.
A melodramatic.
Melodramatic.
Yeah.
Na hapo ndo tumefika mwisho wa show yetu.
Adios.
Adios. Tunawapenda sana.
Sana.